Shalom shalom, ndugu mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakukaribisha tena katika kipindi cha neno la Mungu. Tunaendelea na somo letu linalosema nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe ufungue Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 mstari wa 22. Mathayo sura ya 9 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Amen. Nguvu ya imani. Nilikuambia kwenye sehemu ya kwanza kwamba imani ina kazi, inakuondolea woga katika maisha yako. Na jambo la pili nikasema imani inakufanya kuwa mwaminifu kwa Mungu. Na jambo la tatu sasa nataka niongee na kuendelea kwamba imani inakupa kushinda. Imani inakupa kushinda. Katika usomi huu ambao tumetoka kusoma, ni Yesu anamwambia yule binti ambaye alikuwa mgonjwa. Yesu anamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Na wewe nataka nikwambie ndugu yangu ya kwamba leo shida zako, magonjwa yako, matatizo yako yanaweza kutoka katika maisha yako kama utakuwa na imani kwa Mungu. Imani inakupa kushinda. Imani inakupa ushindi juu ya adui yako. Nilikuwa nakwambia habari za Daudi. Wakati Daudi anaenda kupigana na Goliath, sio kwamba Daudi amewahi kupigana vita na binadamu. Daudi wakati anampa ushuhuda Sauli, mfalme Sauli, anamwambia simba wakati alitaka kumrarua kondoo wangu, nilipigana na simba, nilipigana na dubu na nikamuokoa kondoo wangu. Lakini Daudi hakusema kwamba kuna siku fulani majambazi walikuja wakataka kunikaba nikapigana nao, au alikuwa na experience amewahi kwenda jeshini. Hapana, Daudi hakuwa na experience yoyote ya kupigana na binadamu na kupigana na mtu kama Goliath. Lakini alikuwa na imani ya kwamba yule Mungu aliyeniokoa, aliyenipa ushindi kule, nikapigana na simba, nikapigana na dubu, nikaokoa kondoo wangu, yule Mungu ninamwamini atanipa ushindi juu ya huyu Goliath. Imani inakupa ushindi. Bwana asifiwe. Tunafeli, tunashindwa, adui zetu wanakuwa juu yetu, watesi wetu wanakuwa juu yetu, wanakuwa na nguvu kutuzidi. Sababu gani? Imani hatuna. Hatuna imani. Nikwambie ndugu yangu, Ana kama alipata mtoto ambaye Mungu alimpaka mafuta akawa nabii mkubwa sana, Samueli, ni sababu gani? Ana alikuwa na imani kwa Mungu na Mungu akampa ushindi juu ya mke mwenzi ambaye anaitwa Penina. Ana hakufuatana na maneno ya Penina. Unajua mtu mwenye nguvu, mshindi mara zote hakuwagi haraka haraka kujibu. Mtu mwingine wewe akikwambia tu neno, mtu akipita tu njiani akikohoa tu ukisikia tu kwamba sababu yako ndo amekohoa, unaanza kumjibu. Lakini Ana sababu alijua kwamba hivi vita sio vya huyu, shida sio huyu mwanamke mke mwenzangu, shida si huyu, sio huyu, lakini shida ni kwamba imani yangu hii ni, akaelewa kwamba hivi ni vita na ushindi sio kwamba nitaupata nikianza kujibizana na huyu Ana. Ushindi nitaupata nikimtegemea Mungu, nikimwamini Mungu tu ndio utapata ushindi. Ukiamini experience zako, ukiamini uzoefu wako, ukiamini pesa zako kwamba ndo nguvu yako, ukiamini yani kwamba wewe una majeshi, yani vitu vinavyoonekana ukiviamini katika mapambano yako, nikwambie ndugu yangu, utafeli, utashindwa, lakini imani ndio inakupa ushindi. Hata wewe nimekutangazia kwamba Unaweza kupona magonjwa yako, unaweza kuwa mshindi juu ya yale magonjwa, unaweza kuwa mshindi juu ya madeni kama utamwamini Mungu ya kwamba Mungu unaweza kunitoa kwenye hii hali ninayopitia, kwenye haya magumu ninayopitia. Kama utaamini Mungu kwenye vile vita unavyopigana, ukiamini Mungu, Mungu atakupa ushindi juu ya vile vita katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambayo imani inafanya ndani ya maisha ya mtu, imani inakufanya kuwa mwenye haki. Katika kitabu cha Habakuki sura yake ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Imani inakufanya kuwa mwenye haki. Haki ni nini? Haki ni kibali cha kupokea bila wewe kuhitaji au bila wewe kuomba. Ndo haki yako. Yaani ndo maana ya haki. Ni kibali cha kupokea bila kuhitaji na bila kuomba. Mfano, haki ya mtoto kwa mzazi wake. Mtoto ana haki ya kulishwa na mzazi wake, mtoto ana haki ya kusomeshwa na mzazi wake, mtoto ana haki ya kufanyiwa chochote anachokihitaji, ana haki ya kukipata kutoka kwa mzazi wake. Awe ameomba, awe hakuomba, awe amehitaji au hakuhitaji, lakini mzazi ana wajibu wa kumtimizia yule mtoto bila yeye kuomba. Kwa hiyo ni kibali chake. Na wewe ukijua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, hey, ukijua kwamba yani wewe ni mrithi pamoja na Yesu Kristo wa ufalme wa Mungu, ukijua kwamba una haki zako. Nikwambie ndugu yangu, tunakosa kupokea sababu hatujui hata haki zetu. Tunakosa kupokea sababu hatujui kama sisi ni watu gani. Tunakosa kupokea sababu hatujui Mungu kama ni nani, ana kiwango gani, ana vitu gani. Ndio maana tunabaki na hali yetu ya kawaida. Sababu gani? Hatujui haki zetu. Katika nchi zinazoendelea, mimi na rafiki yangu mmoja yuko Uingereza. Familia yao yote, baba, mama, watoto wanaishi Uingereza. Sasa binti yao mmoja akaanza kuwa, unajua watoto wasichana wa kizungu kizungu, akawa anafika nyumbani kwao na mwanaume, mtoto wa kiume, kijana mwenzake. Sasa wakikaa nyumbani pale, wanakaa sebuleni, unasikia mtoto anaambia baba yake, ule binti sasa anaambia baba yake, anasema, baba, naomba utupishe kidogo, nataka niongee na rafiki yangu. Yaani anaambia baba yake awaachie nafasi waongee. Yaani ule mtoto anajua hapa ni nyumba ya baba yangu, kwa hapa ni kwetu, sina mahali pengine pa kuongelea na mgeni wangu. Kwa hiyo nikija naye, sababu baba hajanipa sehemu rasmi ambayo hajanijengea nyumba au hajanipa kwamba utakuwa unakaa hapa na wageni wako. Kwa hiyo sebule ndo tunakaaga. Kwa hiyo baba, nipishe nikae na rafiki yangu. Baba akamuuliza ni nani huyu? Akamwambia rafiki yangu. Unajua wazungu, kizungu kingine nikisema boyfriend yani sio kwamba ni kitu kibaya, ni rafiki wa kiume boyfriend ndio maana yake. Sasa watu wengine wanaichukuaga kwamba boyfriend ndio mtu mnafanya naye zinaa, mnafanya. Sijaongelea kinamna hiyo, nimeongelea rafiki wa kawaida. Bwana sifiwe. Sasa alipotambulisha hivyo, huyo baba angali na akili ya Kiafrika, angali na akili ya Kiswahili Swahili. Binti yake akamwambia, baba, huyu ni boyfriend wangu. Nani? Nani wako? Boyfriend wangu. Hey, alimpa makofi hapo, yani alimpa za kwake. Huyo, toka, mbafu, fukuza, akafukuza wote. Na nisikuone hapa siku nyingine, na wewe nitakufukuza hapa nyumbani kwangu ukiendelea na hiyo tabia. Huyo binti alijua haki zake. Baba, nimekuja na rafiki yangu, mgeni wangu, ananifukuza, ananidhalili kama kunidhalilisha hivi. Huyo msika akachukua hatua akaenda polisi. Huyo msichana, nimesema msika. Amuelewe, ngoja niaje. Huyo msichana akachukua hatua akaenda polisi kumshtaki nani? Baba yake. Baba, nilikuja nyumbani na rafiki yangu, nikamwambia atupishe tuongee, nikamtambulisha kwamba ni rafiki yangu, boyfriend wangu, akanipiga, akanifukuza, akafukuza rafiki yangu. Kwa hiyo mimi naona kama baba hajui haki zangu. Wakaja wakamuita baba polisi, wakamshika baba, inakuwaje?
Huyu binti hana adabu. Nini? Wanamwambia nini? Unaongea nini? Kwa hiyo sio haki yake kukaa nyumbani kwa baba yake, sio haki yake kuja na rafiki yake. Sema tu kwamba sio haki yake. Baba akakauka mate hapo kinywani. Wakamwambia, baba, tunakusamehe sababu umetoka Afrika juzi juzi, lakini huku sheria kila mtoto anajua haki zake na mzazi unajua haki zako na wajibu wako lazima ujue. Kwa hiyo baba, utakaa hapa masaa 44, masaa 48 hapa polisi. Baada ya masaa 48 naamini ya kwamba utakuwa umejua wajibu wako, utakuwa umejua na haki ya huyu binti wako, ndio tutakuachia. Baba kakaa ndani siku hizi mbili, akaachiwa. Ule binti siwezi kusema alifanya kitu kizuri, lakini kilichomsukuma kufanya hivyo, alielewa haki zake. Sikia, nikwambie, ukijua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, una haki mbele za baba yako, una haki ya kudai vitu vyako, una haki ya kudai pesa zako, una haki ya kudai ahadi zako, una haki ya kudai afya yako, una haki mbele za Mungu. Nikwambie siku ya leo, anza kudai haki zako mbele za Mungu. Anza kudai haki zako, mwambie Baba, wewe uliniambia kwamba mapenzi yako ni kwamba niwe na afya njema, kwa nini magonjwa yananisumbua? Baba, ulisema nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Kwa nini nakuwa hali ya chini kila siku? Baba, ulisema. Ita ahadi za Mungu katika neno lake. Nikuambie ni haki yako. Mungu sababu ni mwaminifu, atakupa haki yako. Na mimi nakwambia pokea haki yako, pokea afya yako, ni haki yako. Pokea biashara kubwa, ni haki yako. Pokea mume, ni haki yako. Pokea mke, ni haki yako. Pokea watoto, ni haki yako. Maana Mungu mwenyewe amesema katika Israeli hakutakuwa tasa, hakutakuwa kuharibikiwa kwa mimba. Pokea watoto kwa jina la Yesu, maana ni haki yako. Una haki ya kuenda mbele za Baba na kudai haki zako. Una haki ya kuenda popote. Ambia Baba, nipe mwenyewe, ulisema hii ni haki yangu, hii ni haki yangu. Ulisema mwenyewe Bwana, nikikutumikia utaniheshimisha. Ulisema utanilipa hapa duniani maradufu na mbinguni utanipa uzima wa milele. Kwa nini nakutumikia nikiwa maskini maskini hivi? Mungu, nadai nipe za kwangu. Nikwambie Mungu ataachilia, lakini elewa kwamba ni haki yako. Na haki, nikwambie, haki hawaichukuagi hivi kisimple, naomba unipe ile 10,000 yangu. Ukienda kudai haki yako, ule mdaiwa wako ndiye anatakiwa atetemeke. Inatakiwa akikuona anaanza kusarenda Mungu, aanze kutafuta maneno ya kukuambia ambayo itakurudisha ukiwa na amani. Enda mbele za Mungu ukiwa unadai haki zako, ni haki yako. Mungu ni mwaminifu, atazitimiza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano ambalo imani inafanya ndani ya maisha ya mtu. Soma Biblia yako katika kitabu cha Petro wa kwanza, mlango wa kwanza sura yake ya 5. Biblia inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Imani inakupa ulinzi. Imani inakupa ulinzi. Tunatembea, tunakuwa na mashaka, tunatembea hatuna uhakika wa kufika tunakoelekea. Sababu gani? Hatuna imani ya kwamba kuna mchungaji ambaye Daudi anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Nitapopita katika bonde la uvuli wa mauti, bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Hauogopi kwa nini? Sababu unajua ulinzi uko juu yako, damu ya Yesu iko juu yako, malaika wamekuzingira kukulinda. Ndio maana unatembea na uhakika. Wewe unatembeaje? Una mashaka hapo, yani hauamini kitu chochote, hauamini mtu yoyote. Kwa nini? Imani huna. Unashindwa hata kuamini mtu ambaye Mungu amemsogeza karibu yako ili awe msaada kwako. Sababu gani? Huna imani kwa Mungu. Unakosa imani hata kwa watu wa Mungu. Unajiambatanisha na watu wabaya, unaachana na watu wazuri ambao watakuwa msaada kwako. Sababu gani? Imani, ukikosa imani kwa Mungu unakuwa unachanganyikiwa. Yaani unakosa kama nani ni nani, haujui huyu nibaki kwa huyu, niende nishirikiane na huyu. Yaani unakuwa hivi, unakuwa hewani. Sababu gani? Imani. Imani inakuhakikishia ulinzi. Ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakutangazia leo ya kwamba ukimwamini Mungu, Biblia inasema malaika wa Bwana wanapiga kambi. Yaani kambi ile unaonaga majeshi yanamlinda kiongozi, rais, yanamlinda mtu mfalme, yanawalinda wakubwa. Nikwambie ni zaidi ya hiyo, majeshi ya mbinguni yako yanakuzingira usiku na mchana, asubuhi na jioni, ukiwa safarini, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, popote malaika wa Bwana wanapiga kambi kukutunza wewe, kukulinda wewe. Amini, ambia Mungu nifungue macho nione majeshi yako, nione ulinzi ambao umeachilia juu yangu. Sikia nikwambie, hakuna kitu kikubwa kama damu ya Yesu ikikufunika. Nikwambie ni ulinzi unaozidi hata ulinzi wa Trump, ni ulinzi unaozidi ulinzi wa maraisi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani kwa Mungu hautakuwa na mashaka, utakuwa na uhakika ya kwamba nitatembea nikipita katika bonde, nikiwa hata kwenye maji sitazama, samaki haitanimeza, sababu Bwana wewe ni mlinzi wangu. Ukipita kwenye moto hautaungua. Shadrach, Meshach, Abednego, sikia nikwambie, walitupa kwenye moto, walijua ya kwamba tuna mlinzi, tuna ulinzi juu yetu, kuna malaika. Nikwambie, mfalme alivyoangalia kwenye moto akaona, mbona kama naona watu wanne, nilitupa watatu, wametokea wapi wanne mle ndani? Ulinzi wa Bwana wa imani, walikuwa na imani kwa Mungu ikawapa ulinzi. Walitupa kwenye moto hawakuteketea. Sikia, Danieli alitupa kwenye tundu la simba. Simba yani wakali sana, wana njaa, yani pale hawezi kufika hata, yani umetua umeshaisha vipande vipande. Lakini Mungu, sababu Danieli aliamini Mungu, Mungu aliweka ulinzi juu yake. Simba wakawa mabesti, wakawa marafiki, wakapiga stori na simba. Imani inakupa ulinzi. Pokea ulinzi wa Yesu, pokea ulinzi wa damu ya Yesu, pokea ulinzi wa malaika. Funguka macho uweze kuamini ya kwamba Bwana wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Na ulinzi wa Mungu hautakupungukia, hautapungukiwa na chochote, hautakuwa na mashaka, hautakuwa na wasiwasi tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikia, imani inakuja kwa kusikia, na kwa kusikia sio kusikia kila kitu, lakini kwa kusikia neno la Mungu. Penda sana kusikia neno la Mungu, itaumba imani ndani yako, itaumba imani ya kweli ndani yako, na nikwambie utajua mapenzi ya Mungu. Woga itaondoka ndani yako. Imani itakupa kuwa mwenye haki. Utajua haki zako. Imani itakufanya kuwa mshindi juu ya adui zako. Imani nikwambie, itakufanya kuwa mwaminifu kwa Mungu, itakufanya kuwa mwaminifu hata kwa mwenzako. Wewe ni mke, ni mume, utakuwa mwaminifu kama tu una imani na huyo mwenzako. Ngoja nikuombee. Bwana, asante kwa ajili ya neno lako ambayo umeongea na sisi kwamba tuelewe nguvu ya imani ndani ya maisha yetu. Umsaidie mtazamaji wangu, umsaidie Bwana aweze kukuamini wewe, ili Bwana matunda na nguvu ya imani iweze kufanya kazi ndani ya maisha yake. Heshima na shukrani vikurudilie Bwana. Ninaombea mgonjwa huyu kama ule binti alivyokuja kwako Bwana, ukasema Bwana, binti, imani yako imekuponya, na akapona hapo hapo. Acha Bwana huyu ambaye amekuamini aweze kupokea uponyaji sasa. Na muda kama huu, yoyote ambaye ni mgonjwa, ninakuita Bwana ukamguse kwa mkono wako wa uponyaji, akapokea uponyaji kwa imani yake. Imani yake Bwana ikamponya muda huu. Mwingine ameparalyze, biashara yake imeparalyze, Bwana acha imani yake iweze kumuinua tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Heshima na sifa na utukufu na enzi na mamlaka ni vyako Bwana milele hata milele. Katika jina la Yesu nimekuomba na ninakuamini, amen.